Kutokana na mvutano wa barua ama ujumbe wa Tundu Antipas Lissu na magereza, kama utakumbuka siku ya jana uongozi wa magereza walitoa taarifa kwa umma wakisema kwamba ujumbe ule haukutokea pale gerezani. Sasa ukawa kuna mvutano mkubwa. Huyu ni Boniface Jacob maarufu kama Boni Yai, kupitia X aliandika, mimi nimefanya kazi na Mheshimiwa Tundu Lissu kwa miaka zaidi ya 15 sasa. Kitu ambacho naweza kuwathibitishia jeshi la magereza ni kwamba ujumbe ule, moja, ule ni ujumbe kutoka kwa Lissu. Mbili, ule ni mwandiko wa Lissu. Tatu, hata matamshi yaliyomo mle katika salamu zake za rambirambi, pole kwa mzee Edwin Mtei, ni ya Lissu. Nne, hata ukiwa unasoma ule ujumbe akilini unaona kabisa kama Lissu anaongea mbele yako. Je, umetokaje jela? Hata mimi sijui kwa kweli. Au kuna Chadema huko kwenu? Na shauri fanyeni uchunguzi, ila kwa sasa askari wote wasimame kazi kupisha uchunguzi. Tutampata tu aliyeutoa nje ule ujumbe hadi ukatufikia sisi. Alafu akamesindikiza na kuposti ile taarifa kwa umma ambayo ilitolewa na msemaji wa jeshi la magereza. Ngoja nikukumbushe, ilikuwa inasema: taarifa kwa umma. Jeshi la Magereza Tanzania linapenda kuujulisha umma kuwa zipo taratibu za mawasiliano kwa wale wote waliopo gerezani kwa mujibu wa sheria ambazo hupaswa kusimamiwa na kuthibitishwa iwapo maudhui ya mawasiliano hayo hayakiuki taratibu zilizopo wala kuathiri swala zima la usalama kabla ya kutoka au kuingia gerezani. Hivyo taarifa inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii kuwa ni ujumbe wa ndugu Tundu Antipas Lissu ikidai kwamba ujumbe huo umetoka gerezani sio sahihi, bali ni yenye kupotosha umma. Jeshi linawasisitiza wananchi kuacha kutoa taarifa za jeshi au wale wanaohifadhiwa gerezani zenye mwelekeo wa kupotosha umma. Sasa ujumbe wa Boni Yai alikuwa akiwathibitishia jeshi la magereza kwamba ule ni ujumbe wa Tundu Antipas Lissu mwenyewe kwa sababu ya uzoefu wake. Naona pale kuna baadhi ya comment. Moja kati ya wadau wameandika, umma gani umelalamika kupotoshwa? Boni Yai kamjibu, sijui wamesikia wapi kuna mtu kalalamika. Mtu mwingine ameandika, sijui ni nani aliyewashauri kuja na hili andiko lao. Mtu mwingine ameandika, sio mbaya kama anakiuka taratibu, msije kulia mkizuiwa kukutana naye. Mtu mwingine ameandika, hata kama ikiwa vipi, sisi tunachojua ujumbe umetoka kwa mwenyekiti. Mtu mwingine ameandika, ujumbe unadaiwa kuwa umetoka kwa Lissu. Ni Lissu pekee anayeweza kusema kuwa haujatoka kwake. Magereza wanadai haujatoka kwa Lissu, kwa nini wasingemwacha Lissu ajisemee mwenyewe? Ni lini tutaanza kuwa na watu wenye ufahamu? Mtu mwingine ameandika, Mtume Paulo aliandika nyaraka zake kwa Wafilipi na wengineo akiwa gerezani, na kosa lililomweka gerezani ilikuwa ni kueneza injili ya Kristo. Lakini kwa kuwa aliendelea hata alipokuwa gerezani, askari hao hao ndio waliomsaidia kutoa nyaraka na kupeleka kwa walengwa. Lissu ni Paulo. Mtu mwingine ameandika alafu mniambie huyu mtu si chochote, mtu mnayemhofia kuliko. Okay, sawa. Hizo ndizo baadhi ya comment kimsingi, lakini hapa Boni Yai alikuwa akithibitisha kwamba ujumbe ule ulikuwa umetoka kwa mwenyekiti wake kutokana na uzoefu ambao amefanya naye kazi kwa takriban ya miaka 15. Nini maoni yako? Hii ni VOT Media, sisi tumechangamka.